Mabilinganya manyama nyama levo zama mbele, acha kelele, una wenge upelekewe. Fitina, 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 fitina. Katika, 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 katika.
Ungeona ewe mwanamke bwana. Naona hawa shenza kama wangejua. Kwa hiyo ngoja mimi nitoke ili niondoke. Yaani leo hapa sijui nitafanyaje tena.
Wambie siwezekani, wambie, wambie.
Majibu muda huu.
Unataka majibu?
Ndio. Akinikubali huyo, itakuwa imeisha.
Nikamfanyia. Ngoja nifikirie.
Tutamalizana wewe. Ngoja tu nimpe majibu ambapo mimi mwanamke alipita wapi? Ngoja niende nipatie hayo majibu.
Nataka majibu.
Ya, nataka nilikuwa najua, je, nimekubaliwa au aidha vipi?
Ngoja.
Sasa nyewe mmekuja bila taarifa, mimi nifanyeje? Hujanipigia hata simu.
Mimi nimekuta kwenye simu yako Piga simu hapatikani.
Hamjaniambia. Hamjaniambia.
Habari zenu jamani.
Ni nzuri, karibu.
Salama salama.
Karibu,
Asante.
Kwema dada.
karibu,
Kwema.
Karibu. Unaweza ukakaa dada yangu.
Asante.
karibu.
Kata kiti.
Kata kiti.
Naomba kiti hapa. Karibu.
Karibu.
Kaa shoga yangu.
Karibu.
Za siku.
Vipi, mbona umekuja hai hai?
Ehe.
Umepotelewa na nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi mtoto wangu amepotea.
Mtoto.
Alipotea lini?
Kuna siku zimepita jamani, mtoto wangu amepotea.
Toka lini?
Na kama mwezi hivi mtoto wangu amepotea.
Sasa kwa nini hujatoa taarifa kwa
Mwezi.
Ndio.
viongozi?
Ndugu yangu, nishatoa taarifa kwa kiongozi. Ndio ameniambia kwamba yeye anashughulika na tatizo langu.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo sasa ulikuwa unataka tukusaidieje?
Mnichangie kimawazo.
Labda waulize hawa hapo, wanaweza kukushauri kidogo, maana sisi hatuwezi.
Jamani, naombeni mnishauri.
Jamani, naombeni mzima asikilize.
Unasemaje? Nilikuwa nataka mnishauri, mtoto wangu amepotea.
Wewe unapoteza mtoto kishamba.
Jamani, mimi nilikuwa nimeenda mtoni kuchota maji nikamwacha mtoto wangu amelala. Nimetoka mtoni nimemkuta mtoto wangu ameshapotea kimazingira kutetemesha.
Sasa si upumbavu.
Jamani,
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 msaidie.
msaidieni jamani kimawazo.
msaidieni.
Na wewe bado unapoteza mtoto?
Sasa ulikuwa unataka nifanyeje? Mimi nimetoka huko bahati mbaya jamani.
Bahati mbaya.
Mtoto ulikuwa umemwachia nani?
Ah, mimi nilikuwa sina mtoto wa kumwachia maana watoto wale niliwakuta wapo.
Alikuwa na miezi mingapi au miaka mingapi?
Alikuwa na miaka kama miwili vile.
Ndio unamwacha.
Nikamwacha, nilikuwa nimechoka maana nilikuwa nimetoka shamba.
Upumbavu.
Jamani,
Sasa usikilize bwana, mambo yako hayo.
Jamani, msaidieni jamani.
Jinsi ya kufikia. Sisi wanawake
Weka bwana video tujiangalie.
Weka ile nyingine, weka ile.
Msaidieni jamani, msaidieni.
Weka video. Unatuletea habari za kupoteza mtoto. Mama mzima unapoteza mtoto.
Kwani utakuja kupotelewa na wakwako?
Ah ah, weza kupoteza mtoto.
Si ushenzi kabisa jamani.
Sio ushenzi
Unapoteza mtoto.
Kwa hiyo mnanisaidiaje jamani?
jamani.
Siwezi nikakusaidia na hapo uwauliza hawa.
Dada, nachokushauri tu shoga yangu, hamna ushauri wowote.
Mimi siwezi kukusaidia. Wewe nenda kwa mtaalamu wewe.
Wewe nenda tu, kama unaweza kwenda kwenye maombi au kwa mganga inafaa, ukamwangalizie
Weka.
Hamna shida jamani.
kidogo.
Tunaomba namba ya simu.
Jamani,
Tupe namba ya simu. Tunaweza tukapita pita sehemu mbalimbali wapi?
Labda tukimpata
Tukimpata tunakupigia simu yako. Tunakwambia mtoto alipo.
Naitwa nani?
06
06
96 22 33 25
96 22 33 25
Ndo hapo.
Asante dada yangu.
Unaitwa manani labda?
Usiwaze. Karibu tena.
Asante.
Karibu tena.
Mtoto anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Jennifer.
Anaitwa Jennifer. Haya, sawa.
Haya jamani.
Karibu tena shoga yangu.
Haya, karibu.
Ngoja
Haya.
Karibu sana.
nimsindikize. Haya, karibu tena.
Jamani, kwaherini, japo kwa mmekataa kunisaidia kimawazo.
Tutampata tu mtoto.
Hatuwezi tukakusaidia.
Haya. Haya,
Kwenda huko.
Hatuwezi. Unapoteza mtoto.
Haina shida.
We mama, huna haya.
karibu tena. Haya. Haya. Jamani, mna roho mbaya.
Na yeye amezidi.
Yaani mna roho mbaya nyie.
Acheni hivyo muone.
Na yeye amezidi.
Unapotaja mtoto.
Yaani anatoka kule hata nakuja kutuuliza habari za mtoto.
Wavulana wazima wakubwa mshauriani.
Yeye ni mama.
Weka tuangalia mama.
Yeye ni mama. Yule si mama.
Jamani.
Sasa mama anatupigia kelele huyo.
Weka
Vipi?
Weka ile ya mishale bwana.
Shika
Ile.
Vipi?
Ah.
Hiyo hiyo hapo umetoa. Hiyo hiyo.
Mna tabia mbaya. Mnashinda kusikiliza mgeni, mnaangalia TV.
Sasa nyewe mmemsaidia nini nyie?
Angalia tu. Sisi tumempa mawazo.
Mawazo gani?
Kama amekuja mmemtukana.
Au nyewe ndio mmemuiba mtoto?
Tumempa tumesomjui.
Sisi
Sasa mawazo gani? Ameenda bila kumpata mtoto. Eti mmemsaidia.
Tumemshauri, tumechukua namba yake ya simu, tukitembea huko majirani wapi, tukimpata tunampigia simu.
Hata na sisi tukiweza kumpata tutamtafuta.
Mbona hamjachukua namba yake?
Ya nini tena?
Mko mnawaza tu sizoni zenu hapo, hamna muda na simu.
Yaani tuchukue mtu ambaye anaenda kupoteza watoto.
Sizoni zinaingiza matirio.
Kesho aje tena eti amepoteza simu.
Matilio gani wakati zinawaharibu?
Sizoni ya.
Kesho kutwa ati amepoteza ndara.
Sawa. Shogangu, mimi ngoja niwaache. Nilikuwa nimekuja tu kuwatembelea shoga zangu.
Haya. Haya, karibu.
Haya. Ila hamjanipikia ugali, mna uchoyo.
Hamna mboga. Hamna mboga.
Haya, kwa elini.
Haya.
Haya.
Ngoja.
Ngoja ngoja huwa yaumiza matumbo. Mimi nishazimika, nimezimika. La.
Utajuaje mwanamke ambaye haumjui?
Kiukweli nimeshakwambia kwamba mimi nishazimika. Kwa inatakiwa niondoke na majibu ambayo yanastahili au yanakidhi mahitaji. Nimekubaliwa au nimekataliwa.
Hapo.
Yeah. Na muda huu inatakiwa niondoke na majibu kwamba nimekubaliwa au nimekataliwa.
Ngoja sasa.
Kwa maanake maombi yangu yamekubaliwa au aidha yamekataliwa.
Utamfahamu vipi huyu mwanamke akoje?
Mwanamke huwa hatambuliki kitabia, lakini hata mwenendo huwa unavutia. Sawa. Kwa maana yake mimi inatakiwa mawazo yangu uyasikilize jinsi yalivyo, na kama umekubali basi niondoke na wewe niishi maisha. Sawa.
Kajichanganya leo huyo.